Sasa pale kuna watu wanaofanya biashara wapo ni wengi. Mtu yoyote akijisikia kufanya biashara pale anafanya. Lakini changamoto ni, yani niseme soko halina yani hadhi ya jiji. Yani hadhi kama hadhi hamna soko pale. Na kitu kingine tuaidiwa kwamba tutatengenezewa soko. Baadhi ya vitu vimeanza kufanyika kama ulivyoona pale, kuna nguzo ziko pale, lakini hatujaona chochote kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Changamoto ya soko kama vile unavyoliona, changamoto jinsi yani soko lilivyo na hadhi ya jiji la Dodoma liko tofauti kabisa. Tulikuwa tunaomba serikali kama serikali iweze kutafutia center nzuri, watujengee soko la kisasa pia na stendi pia. Yaani tuna changamoto stendi, soko bado hatuna.
Hili soko kwa kweli sio zuri. Hata mwenyekiti anaposema hivyo ni sawa tu kabisa, kwa sababu tangu tulipoanziwa kuanzia mwezi wa 11 mpaka dakika hii hatujafanya lolote. Wametuchimbia vyuma viko hapa, lakini hamna maendeleo yoyote.
Bi Rehema Ibrahimu yeye pamoja na kuwa ni mfanyabiashara katika soko hilo, lakini pia ni mwenyekiti wa soko la Ihumwa. Hapa anaelezea ni kwa namna gani wanaathirika na changamoto hiyo na juhudi za kuboresha soko hilo.
Tulishalifikisha kwenye uongozi na kila mtu anavyokuja anasema tutafanya, tutafanya hivyo. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoendelea mpaka dakika hii. Kwa hiyo kama hali ya soko unavyoiona hivyo, walichotusaidia hapa sasa hivi lile dampo lililokuwa pale wameliondoa. Sasa hivi uchafu tunaweka kwenye mifuko tunapeleka nyumbani, lakini kiufupi tu mazingira ya hapa sio salama. Kwa sababu hata sasa hivi kama mtu akiumwa tumbo hapa inabidi akimbie mpaka nyumbani. Hatuna choo, hatuna, yani tupo tu tunaishi kama vile ni watu ambao hatuna uongozi wa aina yote.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.